Simu nakumbuka nipigie simu marehemu JPM, nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na
Harmonize ameeleza kwa uchungu sana mambo ambayo yalikuwa yakiendelea alipokuwa chini ya record label ya WCB. Harmonize anasema kwamba nilipitia changamoto nyingi sana kipindi ambacho waliona kwamba nimeshatoboa kimziki na nielekea kuwa msanii mkubwa, ndipo nilipodai kutaka kutoka katika record label ya WCB. Kusema kweli waliweza kukubali, lakini licha ya masharti magumu sana ambayo walinipa, eti kunitoza milioni 600. Bwana, milioni 600 sio hela ndogo bro, ni hela kubwa sana. Alafu niko chini ya record label ya WCB, huku mapato yangu ya platform yani YouTube, Audiomack yote sikuweza kupewa kwa kadi ya miezi miwili. Waliweza kukubali na kuandika mkataba wa mimi kuachana na record label ya WCB, huku Diamond Platnumz akiambiwa na Salam kwamba ukimwacha tu huyo anatoboa, atapiga pesa nyingi sana, kwa hiyo mzungushe kwanza. Diamond Platnumz alikuwa na show huko Marekani, alikuwa hataki kabisa kutia saini ya kuterminate mkataba na WCB. Kwa hiyo mimi nisingeweza kupiga show na kufanya collaboration yoyote kwa sababu bado ningeonekana niko chini ya record label ya WCB. Harmonize akaendelea kusema kwamba kila akimwomba Diamond Platnumz atie saini, Diamond Platnumz anakwepa. Kila akimwomba Diamond Platnumz atie saini, Diamond Platnumz ndio kwanza anasafiri na kuelekea Marekani, huku Marekani akikaa zaidi ya mwezi mmoja. Mimi Harmonize ningeweza kula vipi? Kwa sababu nisingeweza kufanya chochote, hata kutoa nyimbo nisingeweza hadi mkataba upate terminate. Ndipo nilipokuwa na ukaribu wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Nilimpigia simu na kumweleza, mzee, sio kama tu kuna ukaribu fulani ambao natakiwa kujivunia nawe, hapana, lakini maji yamenifika shingoni, lazima nije kwako, naomba mkataba wangu nipate saini ya terminate. Na huyo mtu ambaye anatakiwa atie saini leo anasafiri na kuelekea Marekani. Mzee, mimi nitaishi vipi? Ndipo moja kwa moja Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimpigia simu Mwakyembe. Mwakyembe akampigia simu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba huwezi kuondoka bila kutia saini ya terminate. Lazima uende BASATA utie saini ya kujiterminate ili uondoke na kumwacha msanii Harmonize. Ndipo baada ya kauli hiyo Diamond Platnumz alichukua bodaboda na kuelekea BASATA na kutia saini ya Harmonize kuachana kabisa na record label ya WCB. Ndipo Harmonize akawa huru kufanya jambo lolote chini ya record label yake, yani Konde Gang. Harmonize amepitia maisha magumu sana kusema kweli, maisha ambayo ye mwenyewe amesema kwamba lazima ajiite jeshi kwa sababu alikuwa na vita nyingi sana na vita kubwa ambayo ilikuwa ikimzunguruka kwa upande wake. Harmonize amesema kwamba lazima nijiite jeshi kwa sababu nilitakiwa kupigana vita kubwa sana ambayo ilikuwa ikinizunguruka. Leo hii lazima Watanzania waelewe kile ambacho kilichoweza kutokezea kwa upande wangu.